Mimi ni mzaliwa wa Rukwa, Sumbawanga. Familia yetu tuko watu 9, lakini 7 ni wanawake, wawili ni wanaume. Kwa hiyo tuko 9. Shule nimesoma shule ya msingi Pito, lakini nikafaulu kwenda sekondari, nikaenda Loleza sekondari. Nimesoma mpaka form 4, form 5, form 6 nikasoma hapo. Nikaenda jeshi la wananchi kwa kujitolea, nikafanya pale mwaka mmoja, then nikaingia jeshi la polisi. Lakini actually huko mwanzoni sikuwa na wazo la kuingia jeshi la polisi. Nilikuwa napenda niwe mwalimu, niwafundishe watoto kama mimi nilivyofundishwa, na kwa sababu dada yangu aliyenilea alikuwa ni mwalimu, kwa hiyo nilikuwa napenda sana nifanye kazi yake. Nilivyomaliza form 6 nikawa nimechaguliwa kwenda sekondari Marangu. Lakini kabla sijaenda nikawa nimeenda kumtembelea dada yangu, lakini bahati mbaya tukafika usiku na sikujua sasa nimuulize nani, kwa sababu alikuwa amenielekeza kwamba nikifika mapema niende nikaulize ofisini kwake. Lakini bahati mbaya tukafika usiku, ofisi zimefungwa. Bahati nzuri ilikuwa ni pale Mlo, palikuwa kituo cha polisi jirani. Kwa hiyo akapita askari kwenye doria zake za kawaida, akanikuta, we binti unafanya nini hapa? Na nilikuwa na mdogo wangu mwingine mdogo. Nafanya nini? Tuko na mizigo yetu pale. Tukamueleza kwamba tumekuja kwa dada yetu, lakini bahati mbaya hatujamkuta, alituelekeza ofisini. Akasema mimi, akajitambulisha, mimi ni askari polisi, nafanya kazi ya kuwahudumia watu, kwa hiyo na nyinyi pia kama binadamu naweza nikawahudumia. Nikamuuliza utatuhudumiaje? Anasema twendeni kituoni mkaweke mizigo yenu, then nimtafute huyo dada yenu niwapeleke. Sasa kwa akili ya kawaida nilikuwa sijawahi kupata huduma yoyote ya askari polisi. Akatuchukua akatupeleka pale kituoni. Akasema twendeni mkale chakula. Unajua bado ni mabinti wadogo, tukaogopa sana. Huyu polisi anataka tufanyie kitu gani? Kweli tukaacha mizigo yetu pale, masanduku tukaacha pale, tukamfuata. Akatupeleka hotelini tukala. Baada ya kula akasema sasa mmeshiba hakuna kulipa hela na walipia mimi. Mimi nahudumia wananchi. Haya, twendeni niwarudishe kituoni alafu nianze harakati za kumtafuta dada yenu. Kweli akaturudisha pale kituoni. Akatoka pale. Sasa mimi nikawa nashangaa, hii huduma yote aliyotupa tutalipa shilingi ngapi? Nikiangalia hela nilionao ni kidogo, ilikuwa ni ya kunifikisha kwa dadangu moja kwa moja, ibaki change shilingi 2000, 3000. Akatupeleka, yani ni mitaa ya ndani ndani. Tumeacha mizigo yetu pale, nikajua hapa mizigo inaibiwa au ni vipi ni vipi. Tukafika pale. Kufika pale kweli nikakuta ni nyumbani kwa binamu yangu, tukafahamiana, akatupokea, akamshukuru yule askari. Yule askari akasema kwa vile saizi ni usiku, mtarudi kesho mje mchukue mizigo. Yule dada akakubali. Kwa hiyo tukawa tumefika kwa mwenyeji wetu. Lakini nikabaki kichwani naulizia, kumbe kazi ya polisi ni nzuri namna hii, ni ya kuwahudumia watu. Hapo sasa ndo nikaanza kujenga sasa kulipenda jeshi la polisi.
Lakini kabla ya hapo ulikuwa una taswira gani kuhusu polisi?
Kabla ya hapo nilikuwa nawaogopa, najua ukikamatwa na askari wewe ni mhalifu, wewe lazima utafungwa, wewe utafanya nini, yani hivyo. Nilikuwa sina wazo kabisa na polisi. Lakini baada ya hapo kupata ile huduma nzuri ndo nikajua kumbe askari kazi yao ni hii. Kwa hiyo nikaipenda, nikasema kumbe nao ni ya kuwahudumia watu. Hayumkini mimi Mungu akinisaidia nitakuja kuwa polisi.
Lakini tukirudi sasa kwa upande wa jamii, kwa sasa hivi tunavyoendelea kuishi, wanajua kweli polisi ni mtu mwenye kutoa huduma na hudumia watu katika hali ya kawaida?
Ya mimi nina imani kwamba watu wengi sasa hivi wameshapata mwamko, wameshajua kwamba polisi ni kazi ya kuwahudumia watu, japokuwa kwamba kazi ya msingi ya polisi sio kutoa tu huduma hivi. Kazi ya msingi kabisa ni kumlinda mtu na mali yake, ndio kazi ya msingi. Lakini kazi nyingine hizi ambazo sasa hivi tunazifanya, kushirikiana na jamii, Kutoa elimu kwa jamii, jamii wajue sheria, jamii wajue kuishi vizuri na watu na nini, ni ziada, lakini kazi yetu ya msingi ni hiyo, lakini pamoja na kuwahudumia watu. Baada sasa mimi ya kujua kwamba hilo ni kazi ya polisi kuwahudumia watu kama sisi, mtu aliyepotea, mtu aliyefanya nini, hizo ndo kazi ambazo mpaka sasa hivi tunazifanya, na tunajitahidi sana kutoa elimu kwa wananchi, wananchi wajue sisi ni watu gani, sio watu wa kutisha, sio watu wa kukamata tu wahalifu, sio watu wa kubambikiza watu makesi kama wanavyosema, yani sio watu wa hash namna hiyo. Ni askari ni watu wazuri ambao wanaweza wakakuhudumia, lakini japo kuna wengine ambao wanaweza wakawa wanachafua image ya polisi, lakini polisi ni watu muhimu sana kwenye jamii, ni watu ambao wanasaidia jamii, lakini vile vile ni watu ambao wanatoa elimu ya kuelezea mambo mbalimbali. Kuna mambo ya ustawi wa jamii tunakaa tunaelezea, lakini tunasimamia sheria mbalimbali kwenye taasisi mbalimbali. Utakuta mtu amekamatwa huko kwenye forgery, mtu amekamatwa benki, mtu amekamatwa sijui ardhi, mtu amekamatwa nini, wote sisi ndo tunaowalinda na kuhakikisha kwamba sheria inatenda haki na mtu anapata haki yake.
Na katika swala zima la kutaka sasa kwenda kujiunga na jeshi la polisi, lazima ulipeleleza kwamba huko kitu gani kinatokea. Haikukuletea wewe ukakasi kwamba mbona sitaweza, mbona naogopa?
Haikuniletea ukakasi, ila nilikuwa sijui namna ya kujiunga na jeshi la polisi. Japo kulikuwa na kaka yangu ambaye alikuwa ni askari, lakini kipindi hicho hakuna simu, hakuna nini, kwa hiyo yuko mkoani, kwa hiyo hakuna mawasiliano, sijui njia yoyote ambayo naweza nikaingia na jeshi la polisi. Lakini nikiwa safarini kwenda Marangu ambako ndo nilikuwa nimechaguliwa kwenda kusoma, nikiwa njiani ndo nikakutana na shemeji yangu. Akaniambia, shemeji, umekubali kwenda kweli kwenda ualimu? Nikasema hapana shemeji, mimi nilikuwa na hamu ya kuwa polisi niwatumikie watu, lakini sina jinsi yoyote ambayo naweza nikafanya nikaingia jeshi la polisi. Akasema subiri niende nikaongee na OCD kwa sababu OCD ni rafiki yangu.
Na yeye akiwa ni polisi.
Yeye alikuwa ni mwalimu.
Ah, okay.
Yeye akasema kama utapenda kweli niende nikamwambie ili ujiunge. Nikasema sawa. Nilikuwa na rafiki yangu mpendwa ambaye nimesoma naye shule kuanzia form 1 mpaka form 6, na tulikuwa tunaishi wote familia kama familia nyumbani. Nikamwambia, na yeye tulikuwa tunaenda naye chuoni. Akaniambia, shemeji akienda kupata nafasi huko, naomba na mimi pia niunganishe. Ni sasa hivi ni marehemu, alikuwa anaitwa Meli Lugola, alikuwa mke wa Mheshimiwa Lugola, Kangi Lugola. Basi tukawa tumeenda. Yule OCD alivyotuona akasema, aisee, sijapata wanawake form 6 wa kuwapeleka jeshini. Kwa hiyo nikiwapeleka nyinyi, mimi kwanza nitapata credit kwenye wilaya.
Kwa hiyo ikawa kama bahati.
Ikawa ni bahati. Hata interview hatukufanya wala nini, sisi tukaandikwa majina moja kwa moja kwenda Mbeya mkoani. Tumefika pale Mbeya mkoani form 6 wanawake tulikuwa wawili tu. Napo hatukufanya hata interview, tukapitishwa tu. Nyie nendeni tu. Safari ilipofika basi tukachukuliwa tukapelekwa chuoni.
Katika kazi yako umepitia sehemu nyingi sana kama ulivyotuambia. Lazima kuna matukio uliyokutana nayo ambayo unasema hey, haya makubwa sitayasahau, tunapenda kuyafahamu.
Unajua katika kila shughuli, kila kazi ina changamoto zake. Actually kwenye kazi zangu sijawahi kupata changamoto sana, lakini kuna sehemu nilikuwa nasoma nilipata changamoto kidogo. Kuna kiongozi wangu mmoja alikuwa ananitaka, sio kunipenda, alikuwa ananitaka. Lakini mimi nikawa mimi nimeendea kusoma, sijaendea kitu kingine.
Labda kuwa na future ya kuoa.
Alikuwa na mke.
Ah, hapo sawa.
Alikuwa na mke. Kwa hiyo sasa nikaona huyu mbona ananiletea kikwazo. Bahati nzuri tulikuwa darasani wanawake watano. Kwa hiyo nikawa tukitoka tukienda bwenini na wasimulia wenzangu, na wenzangu wakajua na darasa zima wakajua.
Kwamba huyu baba anataka nini? Kwa sababu akiingia tu darasani anasema wewe Mary, toka, toka nje. Toka nje. Nini toka nje? Na mimi natoka, naenda nakaa library najisomea nafanya nini?
Yeye anaendelea kufundisha.
Yeye anaendelea kufundisha mpaka kipindi kiishe. Kwa hiyo hata wanaume sasa wakajua. Mimi sijawaambia wanaume, lakini wenzangu ndio niliwaambia. Wanaume ndio wakana mkubali tu. Sasa nini nini?
Wanaona dalili ya mvua,
Na nikasema hapana, siwezi. Sasa ikafika kipindi amezidisha usumbufu, nikawa nalia sana. Akinitoa darasani, wenzangu wakirudi wanakuta nimejifungia ndani nalia. Wakaniambia, wewe kwa nini unapata shida? Nenda kamwambie mkuu wa chuo na yeye ajue hiki kitu. Nikaenda nikamwambia mkuu wa chuo. Nikasema, afande, mimi nasumbuliwa hiki, nasumbuliwa hiki, nasumbuliwa na huyu baba ananisumbua. Akasema mimi nimeshajua. Kumbe akikaa kule kwenye komiti, yeye anasema mnamwangalia yule binti, kati ya wale mabinti watano mnamuona yule. Yule ana kiburi sana, hata tembea yake, hata angalia yake, hata nini, ni kiburi kitupu.
vikwazo.
Kwa hiyo sasa wote kule wakaona, mbona sisi tunamuona yuko kawaida tu na wengine, yeye hicho kiburi kakipata wapi? Anakutana naye wapi? Kwa sababu mkitoka darasani wana mipangilio yao na nyinyi mna ratiba zenu na nini. Kwa hiyo hicho yani ndio kikwazo ambacho nimewahi kukutana nacho. Lakini mkuu wa chuo alienda akanitia nguvu sana. Akasema, mwanangu, kama unasoma soma, huyu sio kikwazo kwako. Kwa sababu hii mitihani sio yeye anayosahisha, inasahihishwa chuo kikuu. Kwa hiyo faili lako wewe hana, mimi ndo ninalo la utumishi. Kwa hiyo hawezi akakufanya kitu chochote. Wewe endelea kusoma, akikutoa nenda library, kachukue vitabu, soma basi. Lakini pia nitasema naye ili asikusemeshe, akuache. Kwa hiyo nikarudi na wenzangu ndo alinishawishi kwamba nenda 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 nenda, mpaka nikaenda. Lakini baada ya kunitia nguvu akasema, wewe utasoma na utafaulu vizuri na cheti chako pata, wewe achana naye. Kwa hiyo nikaona amenishauri vizuri, amenitia nguvu na mimi nikaendelea, na kweli nikaja nikamaliza na nikafaulu vizuri.
Ukikutana na wanaokatisha tamaa,
Au ukikutana na wanaokatisha tamaa, wao usiwajali. Wewe endelea na mipango yako, ili mradi utimize lengo lako. Lakini pia usipende kukaa na wanaokatisha tamaa. Jaribu kufanya grupu lako liwe ni watu ambao wanakutia moyo, kuthubutu kufanya jambo fulani,